TBC1. Hiki ni kipindi cha kutoka kanisani, na leo ninakuletea ibada hii kutoka kanisa la Moravian Tanzania, ya kanisa la Moravian Tanzania inayofanyika katika chuo kikuu cha Theophilo Kisanji hapa Mbeya, ibada ambayo wachungaji mbalimbali kutoka kanisa la Moravian Tanzania, Tanzania yote, maaskofu, wachungaji, wenye viti wako hapa, lakini pia kwaya mbalimbali. Mimi nikukaribishe ili kwamba tuweze kubarikiwa pamoja na katika ibada hii ambayo ni maalum kabisa, miaka 30 kanisa la Moravian Tanzania, kujenga umoja, kuimarishana katika imani, kukumbushana wajibu ambao kanisa linatakiwa kufanya. Mimi nayekuletea ibada hii ni mchungaji John Kamoyo kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Karibu sana, tubarikiwe pamoja.
Itifaki ikizingatiwa, anashikana mikono na mababa askofu pamoja na wenyeviti wa halmashauri kuu. Karibu sana mpendo wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla, karibu sana. Mkutano wote huu unakushaukia, mkutano wote huu furahia uwepo wako. Karibu katika viwanja hivi.
Tuanze ibada hii ya maadhimisho ya miaka 30 ya muungano wa majimbo ya Moravian, yaani kifupi KMT, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Mungu linalotuongoza katika ibada hii, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen. Tushirikiane wote kuimba wimbo wa 230, 293 katika nyimbo za Kikristo katika
Bwana Mungu
nashangaa kabisa nikitazama. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Mungu wa miungu. Mshukuruni Bwana wa mabwana. Yeye alifanya mbingu kwa fahamu zake. Yeye alitandaza nchi juu ya maji. Yeye alifanya mianga, jua litawale mchana, mwezi na nyota vitawale usiku. Sisi amen.
Kristo Yesu.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Karibu, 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 karibuni wapendwa, karibu, karibu, karibuni waumini, karibu, karibu, karibuni wachungaji, karibu, karibu, tusherehekee kwa pamoja, karibu, karibu, Wamoraviani wote, karibu, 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 karibuni wapendwa, karibu, karibu, karibuni waumini, karibu, karibu, karibuni wachungaji, karibu, karibu, tusherehekee kwa pamoja, karibu, karibu.
Miaka 30 ni neema ya Bwana. Ona tulikotoka ni mbali sana, tena tulipofika ni nguvu za Mungu. Ona tulikotoka ni mbali sana, tena tulipofika ni nguvu za Mungu. Hongera sana viongozi, hongera sana wachungaji, hongera sana viongozi, hongera sana wachungaji. Leo siku kubwa sana kwetu waumini, yeah.
Karibuni wapendwa, karibu, karibu, karibuni waumini, karibu, karibu, karibuni wachungaji, karibu, karibu, tusherehekee kwa pamoja, karibu, karibu, Wamoraviani wote, karibu, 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 karibuni wapendwa, karibu, karibu, karibuni waumini, karibu, karibu, karibuni wachungaji, karibu, karibu, tusherehekee kwa pamoja, karibu, karibu.
Naomba tusimame tushirikiane Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Tushirikiane mstari ule wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Kwaya kuu Kanisa la Moravian Tanzania Kusini Magharibi, karibu. Wakati huo kwaya ya Makedonia kutoka kule Katumba Songwe Kyela wakijiandaa. Mara baada ya Kusini Magharibi kwaya kuu, Makedonia mtaingia mara moja.
Leo KMT inaadhimisha miaka 30 tangu ilipoanza. Ashukuriwe Mungu kwa kuipigania mpaka sasa iko imara. Leo KMT inaadhimisha miaka 30 tangu ilipoanza.
Mwamini na kumsifu yeye, atatenda, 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 atatenda.
Uliyeshushwa tarajia kupandishwa juu.
Kwa kumsifu Bwana,
Uliyeshushwa tarajia kupandishwa juu.
kwa kumsifu Bwana.
Uliyeshushwa tarajia kupandishwa juu.
Kwa kumsifu Bwana,
Uliyeshushwa tarajia kupandishwa juu.
kwa kumsifu Bwana. Mungu atakujibu katika mahitaji yako ukimwamini na kumsifu yeye. Mungu atakujibu katika mahitaji yako ukimwamini na kumsifu yeye. Atatenda, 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 atatenda.
Haya.
Kwa sasa tutatulia na tutasikiliza somo la kwanza ambalo litasomwa na Baba Askofu Alinikisa Cheyo. Somo la kwanza ambalo linapatikana katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34 mstari wa 16.
Nasoma kutoka katika kitabu cha Ezekieli sura ya 34 mstari ule wa 16. Na mahali hapo neno la Mungu lasema hivi: nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Hili ndio neno la Mungu.
Alipokuwa akienda Harani, Yakobo alipokuwa akienda Harani, ampige nduguye Esau, ampige nduguye Esau. Alipokuwa akienda Harani, Yakobo alipokuwa akienda Harani, ampige nduguye Esau, ampige nduguye Esau. Tazama alipokuwa katika safari, tazama alipokuwa katika safari, Yakobo akaona ngazi mbele yake, Yakobo akaona ngazi mbele yake. Tazama alipokuwa katika safari, tazama alipokuwa katika safari, Yakobo akaona ngazi mbele yake, Yakobo akaona ngazi mbele yake. Malaika wanapanda tena wanashuka, malaika wanapanda tena wanashuka. Naona hapa mahali patakatifu, naona hapa mahali patakatifu. Malaika wanapanda tena wanashuka, malaika wanapanda tena wanashuka. Naona hapa mahali patakatifu, naona hapa mahali patakatifu. Bila shaka hapa ndipo yupo Mungu Baba, bila shaka hapa ndipo lango la mbinguni, nitaijenga nyumba yake Mungu Baba. Na sasa tunayaona matendo yake Mungu, na sasa tunayaona matendo yake Mungu. Zina zinatia baraka za Bwana, zina zinatia baraka za Bwana. Na sasa tunayaona matendo yake Mungu. Tazama alipokuwa katika safari, tazama alipokuwa Katika safari Yakobo akaona ngazi mbele yake. Yakobo akaona ngazi mbele yake. Tazama alipokuwa katika safari. Tazama alipokuwa katika safari. Yakobo akaona ngazi mbele yake. Yakobo akaona ngazi mbele yake. Malaika wanapanda tena wanashuka, malaika wanapanda tena wanashuka. Naona hapa mahali patakatifu, naona hapa mahali patakatifu. Malaika wanapanda tena wanashuka, malaika wanapanda tena wanashuka. Naona hapa mahali patakatifu, naona hapa mahali patakatifu. Bila shaka hapa ndipo yupo Mungu Baba, bila shaka hapa ndipo lango la mbinguni. Nitaijenga nyumba yake Mungu Baba, nitafanya kuwa makao yake Mungu. Nitaijenga nyumba yake Mungu Baba, nitafanya kuwa makao yake Mungu. Bila shaka hapa ndipo yupo Mungu Baba, bila shaka hapa ndipo lango la mbinguni. Nitaijenga nyumba yake Mungu Baba, nitafanya kuwa makao yake Mungu. Nitaijenga nyumba yake Mungu Baba, nitafanya kuwa makao yake Mungu. Tazama alipokuwa katika safari, tazama alipokuwa katika safari, Yakobo akaona ngazi mbele yake, Yakobo akaona ngazi mbele yake. Tazama alipokuwa katika safari, tazama alipokuwa katika safari, Yakobo akaona ngazi mbele yake, Yakobo akaona ngazi mbele yake. Malaika wanapanda tena wanashuka, malaika wanapanda tena wanashuka. Naona hapa mahali patakatifu, naona hapa mahali patakatifu. Malaika wanapanda tena wanashuka, malaika wanapanda tena wanashuka. Naona hapa mahali patakatifu, naona hapa mahali patakatifu. Nitaijenga nyumba yake Mungu Baba, nitafanya kuwa makao yake Mungu. Nitaijenga nyumba yake Mungu Baba, nitafanya kuwa makao yake Mungu. Nitaijenga nyumba yake Mungu Baba, nitafanya kuwa makao yake Mungu. Tupo salama kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, wewe ni rafiki yangu mwema, sitapungukiwa na kitu chochote. Huo uzima utakuwa wangu
Wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 15. Mahali hapo Mtume Paulo ameandika, ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Sante. Kwaya ya Adhama kutoka kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, shirika wa Itiri.
Sisi ni washindi. Ni washindi kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Hatuna sababu ya kulia lia tena. Hatuna sababu ya kuhuzunika tena. Sisi ni washindi. Siri ya ushindi katika damu ya Yesu. Nini siri ya ushindi wenu we? Siri ya ushindi katika damu ya Yesu. Nini siri ya ushindi wenu? Siri ya ushindi katika damu ya Yesu. Nini siri ya ushindi wenu we? Siri ya ushindi katika damu ya Yesu. Ndiyo damu, kinga yetu, ndiyo damu, ushindi wetu, ndiyo damu, ndiyo damu, kinga yetu, ndiyo damu, ushindi wetu, ndiyo damu, kinga yetu, ndiyo damu, ushindi wetu.
Mwanakondoo ameshinda. Ah, bado jamani, tuko wengi mno. Mwanakondoo ameshinda. Asante sana. Naomba ni aseme Dr. Boitra kama una ujumbe wote kutoka unit. Karibu.
Na KMT inafanya kazi yake nzuri kabisa hapa Tanzania. Inajulikana kabisa kwamba Moravian Church Tanzania, kanisa la Moravian hapa Tanzania, ina umuhimu kubwa kabisa ndani ya Unity, maana karibu asilimia zaidi ya 50 au 60 ya Wamoravian wote ni wa Tanzania. Na kila ukikutana na Wamoravian sehemu mbalimbali duniani, mara nyingi tunaongea juu ya kanisa la Moravian Tanzania jinsi inavyoendelea. Na KMT inaonekana kwamba ni chombo cha lazima na chombo kizuri kwa ajili ya makanisa zetu hapa Tanzania. Imefanya kazi miaka 30 hivi sasa, karibuni naona tutasikia historia yake. Na kazi hii ni muhimu. Kuna kazi mbalimbali nadhani itaendelea kukua. Kitu kimoja ambacho ni cha muhimu ni kazi ya misioni. Tukumbuke kwamba kazi ya kanisa la Moravian hapa Tanzania Mashariki ilianza hapa Tanzania na bado inaendelea. Lakini ukiangalia ramani siku hizi tuna kanisa la Moravian katika karibu nchi zote zinazozunguka Tanzania. Kazi ya misioni ya Tanzania ya kanisa la Moravian hapa. Tukiangalia mbele na kwa siku ya leo, pamoja na kwamba tunaangalia nyuma, pia tunatakiwa kuangalia mbele. Na KMT bado ina kazi kubwa kabisa na muhimu kusaidia elimu Kusaidia vitabu vya nyimbo ya Kimoravian, kusaidia liturujia na kazi ile yote ambayo inaendeleza pamoja na TEKU. Na pia ni muhimu kwamba kanisa letu la Moravian ndani ya nchi ya Tanzania inaonekana kwamba kanisa la maana, kanisa ambalo linahubiri Injili, kanisa ambalo katika ustawi wa jamii inafanya kazi yake na inahubiri pia usalama na mambo mazuri hapa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo sasa naomba na kuendelea kuombea KMT ili kwa siku za mbele iendelee kufanya kazi ya kuhubiri Injili hapa Tanzania kwa njia mbalimbali. Mungu awabariki. Amen.
Mwanakondoo ameshinda. Basi mimi kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa ofisi kuu ya CCT kule Dodoma, wanapenda kuwapongezeni ninyi nyote mlioko hapa, pamoja na kulipongeza kanisa la Moravian Tanzania kwa kutimiza miaka 30 ya muunganiko wa KMT. Kama ambavyo mnajua, KMT ni miongoni mwa waanzilishi watatu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania mwaka ule wa 1960, na KMT imeendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa CCT, na hata mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Kristo Tanzania ni miongoni mwa maaskofu wa KMT ambaye ni Baba Askofu Cheyo. Basi sisi kwa niaba ya wote wa Jumuiya ya Kristo Tanzania, yani makanisa yote 12 ya Jumuiya ya Kristo Tanzania, wanapenda kupongeza sana KMT kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunawapa hongera kubwa sana. Ni sherehe ambayo imefana sana, na sisi tunamshukuru Mungu pamoja nanyi. Tunasema Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana.
Naomba sasa kumkaribisha Mheshimiwa Mbunge Joseph Mbilinyi.
Ndugu zangu, Bwana asifiwe sana. Mwanakondoo ameshinda. Mliotoka mbali, karibuni sana jiji la Mbeya. Mko salama kabisa. Tuko na mwenyekiti wa ulinzi na usalama hapa pia. Kwa hiyo mko salama kabisa. Kanisa la Moravian nawapongeza sana. Mna mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya jiji la Mbeya pamoja na mkoa wa Mbeya. Mchango wenu ni mkubwa na kila mtu anautambua, hususan kwenye masuala ya elimu, tukianzia na chuo cha ualimu Jacaranda, alikadhalika na chuo kikuu cha TEKU ambako tuko kwenye viunga vyake tukiendelesha ibada hii takatifu ya kuadhimisha miaka 30 leo. Vyuo hivi vinaelimisha taifa, sio tu wana Mbeya. Wapo watu wanatoka maeneo mbalimbali, watoto wa taifa hili wanakuja kupata elimu kwenye vyuo vyenu ambavyo viko chini ya kanisa la Moravian. Sasa mimi huwa nakosa mamlaka ya kuongea mbele ya viongozi wa dini, ndivyo nilivyo, wanaonijua wananijua. Nikiwa mbele ya viongozi wa dini nakosa mamlaka ya kuongea, lakini niwaombe tu muendelee kuliombea taifa letu amani, na isiwe tu kutuombea viongozi. Sasa ombeeni demokrasia, kwa sababu bila demokrasia hakuna maendeleo. Na makanisa yote, Roman Catholic ambao mimi nasali, Lutherani na nyinyi Moravian, najua mnasimamia maendeleo, mnasimamia maendeleo ya roho kiimani, lakini pia mnasimamia maendeleo ya mwili wa binadamu. Ndio maana mko mbele katika maendeleo ya afya na elimu. Asanteni sana. Mungu atubariki sana wote, na nashukuru kwa nafasi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Wapendwa, nataka kusema jambo moja, kwa sababu mimi ni Moravian, lakini ujumbe wangu kanisa kuwa na amani. Kwa muda mrefu tumekuwa na matatizo kwenye majimbo yetu.
Na kazi mojawapo nayoifanya ni kuhakikisha kanisa linakuwa karibu na serikali ili na sisi tupate ulinzi wa kibinadamu na ulinzi wa kimungu. Tuwe na hofu ya kimungu. Niwaombe sana, mimi niko tayari kuhudumia na Sugu anafahamu nimetangaza mwaka 2020 sitagombea ubunge. Watu wananiuliza nitafanya kazi gani, niko tayari kutumika kwa kanisa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu, mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Katika siku hii ya leo ya maadhimisho ya Kanisa la Moravian Tanzania, neno letu leo linatoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10. Tutaanza kusoma mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10. Yohana Mtakatifu sura ya 10. Tutaanza kusoma mstari wa kwanza, tutakomea mstari wa 10. Tufumbe macho na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, watumishi wako wanaume na wanawake tuko mbele za uso wako ili tusikie unalosema nasi. Tumetembea duniani, waliotutangulia Mungu wamelala, tumebaki sisi. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi kila tunapopaza sauti, ili Bwana utembee nasi katika maisha haya yaliyosalia, na baadaye tukutane nawe katika ufalme wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ninasoma neno la Mungu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote, huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Sauti, sauti ni sauti. Sauti inavuma kutoka Afrika Kusini mpaka Misri, utakutana na sauti. Sauti zinatoka DRC, unaweza kwenda kugundua sauti Zanzibar, maana duniani ni sauti.
Nilipokuwa naangalia habari za sauti, nikaanza kuangalia ulimwengu unavyovuma kwa sauti. Sauti ya wambea na sauti ya waliokoka, sauti ya majambazi na sauti ya watu walioachana na Mungu. Kaulize kokote, watakwambia kazi ya sauti inavyovuma. Ndege wangani wanapiga sauti na wanyama katika msitu wanatoa sauti zao. Tulipokuwa tunaangalia hapa, tukasikia sauti za waimbaji wanaimba mpaka kuileta mbingu ishuke duniani. Ni sauti. Sauti wapendwa, ni sauti. Ziko sauti zinazouma, sauti za vicheko na sauti za vilio. Kina mama waliochoka na maisha, wengine walipopata mimba wakazaa, mtoto hakuwa na thamani, wakaenda kina mama hao wakamtupa chooni. Sauti ya mtoto inalia mpaka mbingu inatikisika. Kilio, kilio, wajane wamedhulumiwa mali, wanatamani waende mpaka kwenye kaburi la mume wake walie. Kilio chao kinamwamrisha Mungu ashuke. Sauti, unaweza kuipamba sauti kwa namna yoyote. Sauti nyororo na sauti nyembamba, sauti ambayo inaudhi na sauti inayostarehesha, sauti ya kicheko na sauti ya starehe. Kila mahali ni sauti. Biblia inatutajia habari za sauti. Mistari 10 ya kwanza inaeleza habari za sauti. Neno sauti limetajwa mara tatu. Sauti inayotajwa hapa ndiyo hiyo ambayo tunataka kuisikia. Sauti hii inatisha. Nilipopekua kitabu cha Mwanzo, nitakutana na mtu aliyeitwa Neno, ambayo siku ile alipokuwa naiumba dunia alitamka sauti, iwe nuru, ikawa. Punde akasonga mbele, alipoiona dunia imekaukiwa, akatamka tena kwa sauti, na tufanye mtu kwa mfano wake, tukawepo. Sauti, sauti, naweza kukuimba sauti gani? Sauti. Naweza kuimba treble au alto sauti. Naweza kukutungia methali sauti, hata nikaweka mashairi sauti. Mbona sauti nyingine zinaudhi, sauti zisizokuwa na faraja, sauti zinazokwaruza na kukata. Sauti hii ilisikika pale Edeni. Nilipokuwa nachunguza habari za sauti, nikaona ya kwamba sauti inataja habari ya mchungaji wa kondoo. Nikaja kugundua habari ya sauti ya mchungaji wa kondoo. Nikaikuta sauti iko Bethlehem. Siku ile mwana wa Mungu alipokuwa anazaliwa, kilio cha mtoto mchanga kilisikika Bethlehem. Nikajiuliza mahali fulani, wahubiri wetu wengi wanataja habari wanapomtaja Yesu. Wengine wanasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, lakini hawataji kwa jina la Yesu wa Bethlehem wala kwa jina la Yesu wa Yerusalemu. Lakini Bethlehem sauti ilisikika. Kama ungekuwepo ungesikia sauti ya mtoto. Wakati unaposhangaa kuiangalia sauti ya mtoto, unaweza ukainua macho yako uangalie juu. Jeshi la malaika limetanda, linaimba sauti juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioijia. Bwana asifiwe. Sauti hiyo ikaenda ya mwana wa Mungu aliyechukua mwili wetu au bebe ili akutane na mahitaji yetu. Siku hiyo akiwa amekuwa Yesu aliye sauti ya ulimwengu alitembea duniani, masikini akakutana na watu. Siku moja akakutana na mfanyakazi wa TRA, Zakayo, mwizi mkubwa. Kwa sauti yake akasema, naomba uje. Zakayo kwa sauti ile aliacha kila kitu, akasema, Bwana, mimi niliyowadhulumu nitawarudishia mara nne. Sauti hii ilisikika kwa Zakayo, ikaenda mpaka kwa makahaba. Mwanamke Msamaria akasema, mbona na mimi unafanya hivi? Makahaba waliitika wakaenda kwake, wenye dhambi waliitikia wakaenda. Masikini mpaka kaburini Yesu alifika. Alipoita sauti, Lazaro akatoka. Kama ungekuwepo kwa sauti hii, Lazaro alikuwa nguvu ya pekee. Huyu ndiye tunayemtumikia. Sauti hii inatisha.
Sauti ambayo hatuwezi kuichezea. Bwana akasonga mbele, sauti yake inaenda huko na huko. Sauti hiyo ikaanza kuita watumishi. Umati wa watumishi wa Mungu waliovaa kanzu, wengine wameitwa saa 3 na wengine saa 6 na wengine saa fulani. Sauti inaendelea kuita watumishi ili waende kwenye shamba. Ala, Yesu asante. Akapanda mlimani Yesu. Akiwa msalabani Yesu alitamka maneno 7. Sauti ya msalabani ya mwisho alisema imekwisha. Mbingu ikapiga saluti. Kama ungekuwepo ungeona majeshi yote duniani yamepeperusha bendera nusu mlingoti. Sauti hii ndiyo tunayoita. Kila anayeitwa na Yesu ni lazima ashuke kusikiliza sauti ya Mungu inavyosema. Sisi tulioitwa tumeitwa ili tukutane naye. Yeye anachukua watu wa namna zote, watu wenye dhambi anawaita. Yeye anawapenda watu wote. Nataka tukuuliza wapendwa, tunawaadhimisha siku hii ya miaka 30. Huyo Yesu anayeita kwa sauti, mlimuona lini wakati mmepata shida mnakwenda kwa Yesu akafoka? Lini ulikwenda kwa Yesu ukagonga mlango akaacha kukufungulia? Sauti yake nyororo, anaita watu hata wasiokuwa na sura wakutane naye. Nguvu yake ina mamlaka, nayo inatisha. Kwake wote wanaokwenda kwake wanakutana naye, wote anawaumba. Lakini anamalizia kwa neno hili, pamoja na kwamba ni sauti, anasema hakuna kufika mbinguni mpaka mtu apite kwangu, maana mimi ni mlango. Sauti inatangaza, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hafiki mbinguni ila kwa njia ya mimi. Inukeni wa Kristo, tuende mlango ule, tuende mbinguni tukapumzike. Mtakaosafiri kwenda mbinguni, naomba msafiri salama. Kama nitatangulia mimi, karibuni paradiso. Mtatukuta tumekaa ukumbini, mkitaka tutawekea kiti. Sauti inaita atakapokuwa nakuja kulibeba kanisa. Alinunua kwa thamani kubwa. Nendo kaulize kaunta, utakuta alishalipa, risiti anayo. Sisi ni wa thamani kwa Yesu. Bila Yesu sisi ni takataka. Lakini anasema mwivi haji ila aibe, yeye ni kazi yake ni kuchinja. Sauti ile inaunguruma katika kipindi tulicho nacho, sauti ya muovu shetani na nguvu zake za kuzimu, anabeba anachinja mpaka kanisani. Nikawaambia wapendwa wengine siku moja, wakati wazee wetu wa kanisa nafikiri wako hapa, wanapotangaza wageni waliofika kanisani bila vyeti wasimame tuwapokee. Shetani huwa yumo mle, maana anahudhuria bila hata cheti. Ndani ya kanisa utakuta watu wako kwenye WhatsApp, kazi yake ni kuchinja, hawataki wakutana na Yesu. Anatisha tena na kaanga, watu wanawamaliza, watu wanawamaliza tena na waharibu. Huyo adui ndiye tunayepambana naye. Sauti ya kanisa ni sauti ya unabii. Tunaposimama kama kanisa la Kikristo duniani na kanisa la Moraviani, tunasimama ili kuweza kuipeleka sauti kwa watu ambao hawajakutana naye, kuwaita watu waje karamuni. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya maneno haya singeweza kuweza kuwapotezea muda. Nahitaji kusema ya kwamba kwa sababu muda huu umefika, tunaingia katika hatua yetu hii ya kuadhimisha siku yetu ya miaka 30. Hongera kanisa la Moravian kufika katika kipindi hiki pamoja na mapito magumu tuliyokutana nayo, lakini Bwana ametubeba. Naomba tujikaze sasa, tuanze kuona kwamba hapa tulipofika tunaelekea wapi sasa. Kile tunachohitaji kuelekea tunahitaji kukipanga. KMT sasa inahitaji jipange. KMT tunahitaji tuwekee utaratibu. Master plan ya KMT kuanzia sasa kwenda tunakokwenda ipo. Kama haipo, wako kina Msomba na kina Kiomo watuwekee master plan ambayo kila atakayekuja asizuke na la kwake. Master plan itatusaidia. Zaidi ya yote tunahitaji sera. Sera ya kanisa la Moravian duniani, katika kanisa la Moravian Tanzania ikoje, ili tunapozuka sisi na kuingia katika zamu yetu kila moja aitimize. Lakini pamoja na hayo tunahitaji kwa kweli kuweka mwelekeo mpya wa TEKU Kwamba kutoka hapa TEKU isimameje. Pamoja na hayo, mimi napenda nimchokoze mzee mmoja anaitwa mzee nani huyu Mbaza namhitaji? Mzee wa kudadavua. Asante sana. Mzee Mbaza wananiambia ni mzee wa kudadavua. Napenda nimchokoze akitaka kwamba KMT sasa, kwa sababu inataka kuwa na mwelekeo mwingine, tunamuomba mzee wa kudadavua akafikiri na baraza lake, ili kiwezekana KMT iwe na hisa katika redio na gazeti, ili gazeti na redio hiyo iwe ya kanisa la Moravian Tanzania. Huko tutoe sauti kuliita kanisa la Yesu lije. Hii muda umefika kwamba tumechelewa, kipindi kimefika sasa ili tuanze kushika zamu. Wote walioitwa na Yesu sasa wasimame katika zamu yao, ili tulipeleke neno kwa watu. Kila mmoja katika nafasi yake ni mwinjilisti. Kazi yetu ni uinjilisti. Kanisa la Moravian ni la uinjilisti. Mwaka ule tuliwaambia wachungaji, kanisa la Moravian lilipotoka kutoka Czechoslovakia, lilitoka katika miji ya Bohemia na Moravia. Neno Moravia ni neno la mji, asili yetu ni huko. Wakristo wa Moravian ni wachache duniani. Idadi ya Wapentekoste katika mbinu zao sasa wako milioni 430 duniani, lakini sisi wa Moravian duniani hatujafika hata milioni 5. Kwa nini jambo hili lilitokea? Historia inatuambia sehemu kubwa ya baada ya Wakristo wa Moravian waliteswa, baadhi yao waliuawa, na haya ndiyo mapito ya Wakristo. Kwa hiyo muda umekuja sasa kuliweka kanisa likae katika msimamo wake, ili kila mmoja aliyemo katika kanisa la Moravian awe mwinjilisti, sio wa kukaa kwenye mlanda na kutoka na kuhesabu noti. Sasa kila mmoja ashike Biblia kuambia watu waje kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limepita sasa hivi, na neno lako daima ni kweli tupu. Sante kwa kutukumbusha wajibu wetu, na wewe umesema katika maandiko matakatifu, mtu anayejenga nyumba, wewe usiposhughulika afanya kazi bure, na mtu anayelinda mji, wewe usiposhughulika alinda bure. Tunakushukuru kwamba umeshughulika pamoja na sisi na uitumie kama unavyokusudia kanisa lako la Moravian likifanya kazi pamoja na makanisa mengine. Ninaomba ya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nafurahi kunipa heshima hii ya kuungana nanyi siku ya leo. Na mimi nilipoambiwa siku sita, kwa sababu kwanza leo ni Jumapili, sasa nikasali wapi? Kwa hiyo hapa nikushukuru sana Askofu, Baba Askofu Nikodemo kwa mahubiri mazuri, na hakika sauti ilikuwa inapenya kwenye hisia za watu, na mimi ilipaswa tu yani uendelee uendelee, na kwa kweli unajua kuitumia sauti yako vizuri, na uniligusa. Unajua hizi injili tunazisikia, fulani alikuwa mtoza ushuru, lakini mzee amejiongeza, amesema mtu wa TRA ili kujenga uhalisia. Na kushukuru sana kwa mahubiri mazuri, na niseme tu tuendelee kumwombea rais wetu, na yeye mwenyewe anaamini kabisa kwamba viongozi wa dini muendelee kumwombea. Na nafurahi lingine ambalo mmemuunga mkono Rais Magufuli, nilikuwa napitia mbona hawataji makao makuu Dodoma, na hilo nalo mmeliona, mnahamia Dodoma. Hongereni sana. Naamini maneno yenu kwamba mnafanya kazi Na viongozi wa serikali kwa kuheshimu katiba, basi sera ya viwanda mnaitekeleza, huduma ya jamii mnazitekeleza, kuhamia Dodoma mnatekeleza. Mungu awape nini? Hongereni sana. Ndugu zangu, tumekutana hapa baada ya kueleza mafanikio makubwa ambayo mnafanya na ambayo tunayaona. Lakini Jubilee yoyote, unaelewa maana ya Jubilee? Unaelewa maana ya maadhimisho ya miaka kadhaa? Ukisema kwa mfano mimi naadhimisha miaka 30 labda ya ndoa, jambo la kwanza kufikiri ni nini? Jambo la kwanza unajitathmini katika ndoa yako kwamba hivi mimi na Mama Gabi tumefika hapa, tumefika salama, hatukupitia mambo fulani fulani. Hivi ndoa zetu nyie, tusidanganyane, zinafika zikiwa zinaenda tu. Utaanza kujiuliza hivi kuna mwaka lakini kidogo tuachane. Lakini mmoja anaweza akajua, unajua ujana ule, mwingine atasema unajua utoto na nini, lakini tuliweza kupita, au sio? Lakini mwaka fulani mambo yetu yalikuwa mazuri sana, ndio. Kwa hiyo katika tathmini yoyote ya miaka 30 mnajifanyia, mnapokumbuka ile miaka mnafanya tathmini. Uongo kweli? Na nyinyi miaka hii 30 kama nilivyosema mara kwanza, lazima mjifanyie na nyie SWOT analysis. Mnaelewa SWOT analysis? Unajiangalia udhaifu wako, nguvu zako, mapungufu, mafanikio, uwezo wako. Iwe makampuni, iwe vyama vya siasa vinafanya SWOT analysis. Na nyinyi kanisa katika SWOT analysis yenu lazima mtakumbuka kwamba mmefika hapa, mlifika mahali mmekumbana na migogoro. Mmekumbana na migogoro. Migogoro ambayo haikuwa na afya sana katika kanisa lenu. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kuna wakati mlikuwa mnafanya mkutano, wakaniandikia barua, sisi tunakata rufaa. Kwa migogoro yenu hii imekuwa si migogoro mizuri. Sasa kanisa, mnapokuwa na migogoro, sisi tukimbilie wapi? Kwamba tunaamini kwamba watu hawa ni watakatifu, kwamba kuna viongozi ambao wamekaa, wamesoma theolojia, wameandaliwa, lakini wanakuwa sehemu ya kukimbilia mahakamani kutaka kupigana ngumi. Haijengi kanisa. Niwaombe sana, migogoro ambayo mlikuwa mnaendelea nayo inahatarisha ustawi wa kanisa lenu. Mkigombana nyinyi, sisi tukimbilie wapi?
Nasimama kushukuru kwa niaba ya kanisa la Moravian Tanzania, Baba Maaskofu, wenye viti wa majimbo, wajumbe wa halmashauri kuu zote, wachungaji wote, asante kwa ushirikiano na umoja ambao tumeuonyesha tangu tulipoanza hata sasa. Mungu awabariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Popote linaonekana koti kwenye mfuko wa rambo ya bluu.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi chetu cha kutoka kanisani, na leo tumekuletea ibada hii ya miaka 30 ya maadhimisho ya kanisa la Moravian Tanzania ambayo imefanyika katika viwanja vya chuo kikuu cha Teofilo Kisanji hapa jijini Mbeya.
Tunaomba. Tunaomba.
Mimi ni kuage na kukutakia baraka za Bwana. Mimi ni kuage na kukutakia baraka za Bwana. Naitwa Mchungaji Kamoyo kutoka CCT.